Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man qala hina yusbihu wa hina yumsi, yule atakayesema wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, subhanallah wa bihamdi, sifa njema ni za Allah na utakatifu ni wake, miata marra, mara mia, lam yati ahadu yauma alqiyama biafdali mimma jaa bi, hakuna yoyote atakayekuja siku ya Kiyama akawa na jambo bora atakalokuwa amelifanya kama hili atakalokuwa amelifanya huyu, illa ahadu qala mithla ma qala au zada alayhi, isipokuwa yule ambaye atakuwa amesema mfano wake yeye au amezidisha katika kusema kwake. Ndugu zangu katika imani, hizi ni fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi umati Muhammad kwa kutamka maneno haya mafupi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Ukayasema maneno haya mara mia wakati wa asubuhi, ushamaliza kuswali swala ya alfajiri, ushafanya adhkari zako za kawaida, unayasema maneno haya, na jioni umeshamaliza kuswali magharibi, unayasema maneno haya, utapata fadhila kubwa siku ya Kiyama, ambazo fadhila hizi hakuna atakaye kufikia isipokuwa aliyesema kama wewe au aliyekuzidi wewe katika kusema maneno haya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufanya adhkari hizi na nyingine, na Allah atuwekee katika mizani ya mema yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.